Sasa nichukue nafasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa kipekee zaidi tunapambana katika swala zima la leo, kongamano la leo la vijana. Kongamano hili la vijana ni swala zima la kuweza kumkwamua kijana katika swala zima la kuweza kupata maarifa ya kuweza kujielimisha katika swala zima la kiuchumi, lakini kimaendeleo na kifikra. Leo hii kongamano letu hili lina lengo kubwa zaidi ya kijana kuweza kumkwamua kiuchumi. Jambo la kwanza kabisa, kutokuwa tegemezi katika masuala mbalimbali hasa ya kijamii na masuala yake binafsi ya kimaisha. Tunataka kijana anapojikwamua kupata elimu ya kuweza kujikwamua yeye, jambo la kwanza kabisa anaweza kapata uelewa wa kwenda kufanya mambo yeye mwenyewe, lakini anapata uwezo wa kuweza kupata maarifa kwenye swala zima la ufunguzi wa kampuni, lakini anapata maarifa mengine kwa ajili ya swala zima la ujasiriamali, lakini anapata maarifa kwa ajili ya swala zima la maendeleo yake binafsi ambayo yanamkabili kama kijana. Vijana wengi tunaona katika nchi yetu ya Tanzania wanasema ajira, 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 ajira. Kauli mbiu nyingi wanaendelea nazo ni kusema kwamba ajira hakuna. Ajira zipo. Kwa sababu gani? Kwa sababu moja kabisa, anapopata kijana elimu ya kuweza kujikwamua kifikra, ya kuweza kujikwamua kielimu, ana uwezo mkubwa kabisa wa kuweza kuendesha maisha yake. Kwanza akipata elimu ya ujasiriamali, anaweza kuweza akawa na mbunifu katika swala zima la kuweza kujikwamua. Lakini la pili, akipata elimu ya swala zima la maendeleo kuhusiana na swala zima la mikopo ya 4%, lakini pia si hivyo tu, mkopo ya kibenki, anaweza akajikwamua huyu kijana kwa ajili ya maarifa ya baadaye.
Asante sana katibu wangu. Ni ukweli kwamba vijana mnawazuia wasijitokeze kugombea nafasi za serikali za mitaa?
Vijana, lengo letu la vijana, kwanza kabisa, kijana lazima ahakikishe kijana mwenzake anasonga mbele. Na lengo letu sisi kwa siku ya leo ni kuhamasisha vijana katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa, lengo letu kama Umoja wa Vijana Wilaya ya Ubungo, tunachokitaka na kauli yetu na miongozo yetu ya Umoja wa Vijana chini ya mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana Taifa, aliweza kutoa mwongozo kwa vijana wote nchini kwamba wa vijana wana haki ya kwenda kugombea na kuombea nafasi yoyote ile anayoitaka. Na sisi wilaya ya Ubungo tunaishi kwenye ile falsafa aliyozungumza mwenyekiti wetu kwamba lazima kijana tuwe ni sehemu ya kuweza kumsupport kijana mwenzetu kwa ajili ya kugombea uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini si kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, hata uchaguzi wa serikali kuu, sisi kama vijana tutaungana moja kwa moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kijana mwenzetu anagombea nafasi hii na anashinda. Na sisi kama vijana wenzetu tutampigania pale anapokuwa anagombea.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa jina naitwa Halima Mbaruku Masudi, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tawi la Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Leo tarehe 23 Agosti 2024 tumepata bahati ya kuwa na kongamano la ujasiriamali na fursa kwa vijana ambalo limeandaliwa na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Tunashukuru sana uongozi wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya ya Ubungo kwa kuandaa kongamano hili, kwa sababu kongamano hili linaenda kutupa fursa nyingi sana sisi kama vijana. Tumeona, tumefundishwa mambo ya kufanya biashara ndani ya mitandao ya kijamii, kutumia vizuri mitandao ya kijamii kwa kufanya biashara. Lakini pia linaenda kutufanya sisi vijana kuwa na ile dhana ya kujiajiri na kuondoa ile dhana ya kuto kujiajiri, kuajiriwa. Maana vijana wengi wana ile dhana ya kuajiriwa, lakini sisi kama vijana tumefurahi kwa sababu tumeenda kupata elimu ambayo itatusaidia vizuri katika kuanzisha biashara zetu na kuweza kukuza biashara zetu. Vile vile nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitaweza kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kuweza kutupambania vijana na kutupatia fursa nyingi sana ndani ya ujasiriamali. Hakika Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba vijana tunakuwa ni chachu ya kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu. Na sisi kama vijana tunaahidi tutakuwa ni kipaumbele cha kwanza kuhakikisha kwamba Tanzania yetu inaenda kupata mafanikio vizuri kwa kuweka nguvu kazi zetu ndani ya nchi yetu.
Tunawashukuru sana wote walioandaa na wote waliofadhili kongamano hili. Ubungo yetu, fahari yetu.
Kwa majina naitwa Nasib Mangush, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana jimbo lile la Ubungo, nikitokea kata ya Mabibo. Leo tumekuja kwenye kongamano hili ambalo limeletwa na mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wilaya ya Ubungo kwa ajili ya kuwakomboa vijana kifikra ya uchumi. Sisi leo tumekusanyika hapa pamoja na vijana wetu kwa ajili ya kujifunza jinsi gani ya kujikomboa kiuchumi.
Yenye kuelezea manufaa ya bidhaa kwa
Kama unavyojua vijana wengi kiuchumi hawako sawa.
Kitu cha kwanza kwenye post tengeneza picha au video.
Kwa hiyo leo mwenyekiti wetu tumpongeze sana Umoja wa Vijana Comrade Shedrack Makangula kwa kuandaa kongamano hili kwa ajili ya kutoa semina ya vijana kujikomboa kiuchumi.
Cha pili, tengeneza caption yenye kuelezea manufaa ya bidhaa kwa wateja wako. Ni muhimu sana hii kitu.
Na tumpongeze kwa hii hatua njema kwamba sisi vijana wachache tuliokuwa hapa tunaenda kuwa walimu wa wenzetu huko katika sehemu zetu tunazoziongoza.
So badala ya kuelezea sana bidhaa yako ina specification gani, imetengenezwa na ingredients gani, ni muhimu ukafocus zaidi kwenye manufaa
Na mwenyekiti wetu kuona kwamba vijana wa Ubungo lazima tuwe tunafanya siasa na uchumi, tumpongeze mwenyekiti wetu kwa kufikiria mbali, na hii ndo tafsiri kubwa ya kiongozi.
kwa sababu itakuletea DM watu wengi, alafu utawaambia bei, alafu watakukimbia. Kwa ni muhimu ukaweka bei ya bidhaa pale pale, ili mtu anayekuja baada ya hapa kwanza ameifahamu bidhaa, na cha pili anakuwa tayari yuko tayari anatafuta namna gani ya kuipata bidhaa yako.
Kiongozi ni daraja, kiongozi ni sehemu ambayo ya kuwashika wenzake kutoka sehemu mbovu kwenda sehemu nzuri. Tumpongeze sana mwenyekiti wetu, lakini hatutokuwa wachoyo wa fadhila kukipongeza chama chetu cha Mapinduzi chini ya viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo kwa kuendelea kutusikiliza vijana na kutupa fursa mbalimbali.
Kwa hiyo cha kwanza nimesema picha au video, cha pili caption yenye kuelezea manufaa ya bidhaa, na cha tatu nimesema ni bei ya bidhaa. Cha nne ni namna gani wateja wako wanaweza kuimudu hiyo bidhaa na kuipata.
Kwa mimi jimbo la Ubungo nimpongeze mbunge wangu wa Ubungo Profesa Kitila Mkumbo kwa kuendelea kusaidia vijana.
Muhimu sana. Kwa post yoyote unayoitengeneza ya kibiashara, hakikisha
Viva vijana, viva! Kidumu Chama cha Mapinduzi!